Naam, hujambo, hujambo, hujambo na karibu katika kipindi kipya ambacho kinaitwa Kweli Kenya Kuna Mambo, yani Kweli Kenya Kuna Mambo. Ni kipindi ambacho kitakuwa kikujia mara kwa mara, kwa kuwa hiki ni kipindi chenye ucheshi, kipindi cha kuchangamsha bongo. Na hivi leo tuna mambo ama mada muhimu sana, mada moto moto ambazo tutajadili siku hii ya leo. Na kutufungulia kipindi cha leo ni kwamba, je, unaelewa nini kuhusu uwaniaji wa viti mbalimbali? Wengine wanasema wanataka kusimama urais, wengine wanataka kusimama viti vipi. Msimu huu ni msimu wa uchaguzi na watu wanawania viti tofauti tofauti, na kumetokea mambo kadhaa kadhaa ambazo watu wanaongelelea. Mimi ni wenu Aleki, ama ukipenda Alex Musati. Karibu katika kipindi cha leo, na ni mazungumzo kati ya watu wawili ambao wanazungumza. Hebu tusikie wanajua nini kuhusu uchaguzi.
Halo Mr. Onyago.
Yes, Mr. Njoroge. Why are you calling me at this ungodly hour?
Sikiliza Onyago, ni mimi nimekupigia.
Njoroge, you don't have to remind me. I know it is you who is calling me. Umekatisha usingizi wangu like a breaking news on the radio. Kukatisha matangazo. What is up?
Onyago, tumepoteleanwo.
Surely tumepoteleana, but is this time to call yawa?
Sikiliza, tumepoteleanwo sana, na ndio maana nikakupigia nikujulie hali.
Anyway, where have you been?
Mimi nimekuwa tu katika shughuli mbalimbali.
Yes.
Tunajua saa hizi tunashughulika na elections.
Pardon?
Elections.
Njoroge yawa, are you normal?
Si unafikiria wewe Onyago, uchaguzi.
Oh, elections. Elections. Not that thing that you are saying there. Hey, Njoroge.
Wewe wacha mambo yako.
Wewe ndio utawacha.
Sasa nilikuwa nataka kusimama kiti ya president na hii chama inaitwa Githeri kwa Wingi.
Yes, I know that party.
Yes. Na kuna vitu walikuwa wananiambia nilete. The first one ni track record.
Yes, track record is very important. You see?
Sikiza, ni mimi naongea ama ni wewe?
Oh, sorry Njoroge. Go ahead.
Sasa nilikuwa nataka kama utapatikana twende kesho studio.
Studio?
Ili turekodi hiyo track.
Njoroge yawa, it is not what you thinking.
Sikiza. Mi naongea tafadhali. Mimi ndio niliambiwa ama ni wewe?
Ni wewe basi.
Tena wakaniambia before uchaguzi kutakuwa na kukimbia.
Kukimbia tena? Why is that?
Si usikilize Onyago. Ni nini ki?
Because I don't understand.
Sorry. Sasa walikuwa wameniambia nikuwe na running mate. Nikuwe na yeye. Kwa sababu kuna kukimbia hiyo siku.
Listen, running mate is not for...
Onyago, utanisikiliza ama hapana?
Oh, okay.
Sasa wakaniambia hivyo na ningependa ukuje kesho twende studio turekodi hiyo track. Niko na wimbo nimetunga.
Listen, Njoroge. Unanichosa yawa.
Onyago.
You know, sijui running mate, sijui kukimbia. You see, track record is not what you think it is. It is something...
Mr. Onyago.
Njoroge yawa, unakasirisha mimi sasa. I want to sleep because kesho narauka yawa. Listen, if you don't have anything to tell me, until you have it, just call me later. Bye and have a good night.
Mr. Aro? Ni ati ni anike.
Sawa sawa. We. Natumai msikilizaji umeweza kuwasikia na vile wanavyoelewa kuhusu uchaguzi, na umesikia vile mmoja anasema anajishasha kuwa anaelewa, lakini do kweli watu wana mambo. Na tukiwa katika uzi huo huo wa uchaguzi, kuna maneno ambayo yanatumika katika uchaguzi. Kwa Kiingereza wanasema free and fair elections. Free and fair elections. Sisi tunaelewa kivyetu, lakini sasa kuna mzee hapa, unajua yeye ameishi miaka mingi. Atatuambia yeye kama ashaiona kitu inaitwa hivyo, yani free and fair elections. Hebu tumsikie anasema nini.
Aise, kwa majina mimi naitwa Muhammad Abdalla na miaka kama inaelekea 80 hivi. Sasa kuhusu hii mambo na free and fair elections, nimeziona sana Lakini sijaiona free and fair. Mwanzo mimi nimekuwa nikipiga kura miaka nenda miaka rudi mpaka mzungu akaenda kwao, na bado bado napiga kura. Mimi najiuliza hivi, inakuwaje unaambiwa free and fair elections wakati ambapo hata mimi sijaipelekwa katika uno uchaguzi bure free, na nikitoka huko pia sijaipewa nauli fair. Nimekuwa nikienda kwa miguu yangu mwenyewe zungurupindu naenda piga kura. Sasa nyinyi mtaniambia free elections kitu gani ikiwa mwenyewe amnipeleki bure, hata mnichukui nyumbani? Mwanzo mimi nilikuwa nafikiria nitakuwa nikikujiwa wakati wa kupiga kura napelekwa bure bilashi, alafu nitokako huko nipewe angaa fare kidogo ya kunirudisha nyumbani, hata kama wao wenyewe hawanipeleki. Sasa kila mwaka wa uchaguzi nasikia free and fair elections na sizioni. Hakuna fair, hakuna free kule. Kama wanataka watu wengi wanapiga kura uchaguzi, watu wakujua nyumbani free bila kulipishwa chochote kwa magari, alafu waenda kupiga kura, alafu wakirudi nyumbani baada ya kumaliza kupiga kura wanapewa fare, alafu wanarudi nyumbani. Shamaliza yangu, sina lingine. Kuna mengine?
Producer, sijui kama hawa watu ndio umeweka ama wewe ndio unacheza vitu zako. Hey, sawa tu. Anaongea kuhusu nauli, do. Yeye kwake hiyo ni free and fair elections. Hey. Okay, sawa sawa. Kweli Kenya kuna mambo. Msikilizaji, kumbuka unaendelea kusikiliza kipindi cha Kweli Kenya Kuna Mambo, na ni kipindi ambacho kitakuwa kikujia mara kwa mara katika idhaa hii murwa kabisa ya kuchangamsha. Na mimi ni wenu Aleki, kama mlivyosikia, safari tunaongea kuhusu elimu, na imekuwa kigezo kikubwa sana cha wabunge kusimama ama maseneta ama magavana pia kuidhinishwa na tume ya uchaguzi. Wengi wamesoma Western Education. Ni elimu ambayo hata pia tunasoma hadi wa leo. Kuna mama mmoja pia anafaa kutuelimisha kuhusu Western Education. Anaitwa Mama Banis. Anasema nini kuhusu Western Education na elimu kwa ujumla? Hebu tumsikize.
Habari zenyu, kwa majina naitwa Mama Panis, Mama ya Busara. Kusema tu ukweli, mi hii kifungu mnaita kitu success sijaiona wala hata kuigusa. Mi nimesoma hii shule ya Kubaru, nakwambia tu ukweli, na ninaomba tu sana, kama umeona hii kifungu, tafadhali unipatie uwezo wa kuipata hii kitu success. Hata Wafula brother yangu, hey, hajawahi hata ile kuniambia yako ati wish you success, hapana. Hata maandishi ama nini hajawahi tuma. Sasa mimi najua tu vizuri sana hiyo kifungu iko, na labda hao watoto wa hii siku hizi, hao watoto wamebobea sana, wanaweza ipa. Na tena hey, nimesikia mambo ya Western Education. Sasa huoni kama hiyo kitu ni ya maana sana? Yaani mutasomea huku Kakamega, Busia, Bungoma, hii mutaelimika sana. Na tena kuna hii Kamusinga, utaweza kusomea huko na utamaliza vitu vizuri, na hata hiyo key labda hata iko huko. Tunakaribisha sana wale wangependa sana kusoma hii Western Education, mkuje tu, kujeni Western msome na mmalize. Na ningependa sana kutuma salamu kwa ndugu yangu Wafula, hata kama hajawahi niambia yako hiyo success ama kuniandikia yako hiyo success. Mimi ni Mama Panis, Mama Busara. Karibu Western, karibu chai.
Sisemi kitu. Ama kweli. Hey, mtu anaonyesha mambo. Na pia tumekumbwa na matatizo mengi sana katika nchi ya Kenya ambayo yanahusiana na mfumuko wa bei. Bei za bidhaa zimepanda sana, na unakuta kuwa unga unatoka shilingi 200 na wakipunguzwa inapungua na shilingi 2. Kuna mama mmoja tulipatana naye siku moja na nikaamua kumfanyia mahojiano kuhusu mfumuko wa bei. Hebu tumsikie anasema nini, hebu tumsikize.
Hey, mimi kwa majina naitwa Mama Kiarie na umefanya vizuri kuja kwa duka yangu. Kuna maswali unaniuliza mimi sielewi. Unaongelea kuhusu mfumuko wa bei. Mimi hata siwezi jua ni nini, kwa sababu mimi najua mfumuko ni ile hali ya Gari kuisha pumzi kwa tairi. Lakini nasikia watu wanasema ati bei imepanda. Imepanda kwenda wapi? Imepanda gari ama imepanda mti ama imepanda nini? Siwezi hata nikaelewa. Nasikia watu wanasema ati sukari imefika 200. Kwani 200 iko na shida gani? He? Si 200 inatosha. Kwanza inafaa kuwa 270 ama labda kitu kama 290 hivi. He? Alafu nasikia uga ya ugali imefika 300. Kwani hiyo iko na shida? Si ugali mtu anashiba hata akilipa 1000, kwani shida iko wapi? Hey. Na sasa vile tunaongea hivi na wewe, mimi nataka kwenda kununua gari. Kuna gari nimepata, kagari kazuri, very comfortable. Inatoka milioni 2 na watu wananishangaa. Kwani wewe huwezi pata milioni 2 saa hii? Huwezi pata? Na kwa nini huna pesa wewe kwanza? Mimi sielewi mfumuko wa bei ni nini, lakini kwa sababu mna shida mkigombana, nyinyi endeleeni kugombana. Mimi niko sawa, maisha yangu iko sawa, ijapokuwa watu wananisumbua kwa sababu hawachukui loan. Ha? Unajua mimi kazi yangu inakuwaga kuuza maroon, alafu mtu anarudisha na inaitwaje? Interest ama inaitwa nini? Ha? Niambie. Sasa watu hawachukui loan wanagombana ati bei imepanda. Hata msipochukua loan lazima biashara yangu iendelee. Na kama hutaki loan, mimi sitaki maswali. Endelea tu na maisha yako, enda ukauliza watu wengine ati sijui inflation. Inflation sasa ni nini? Sijui mfumuko. Wauliza watu wengine, mimi sijui.
We, kama nilivyosikia ni kwamba we umesikia kuhusu mfumuko wa bei na umesikia vituko vile viko. Na kama wanavyosema vijana, tunakafunga vile, eh? Tunakunja jamvi la kipindi cha leo cha Kweli Kenya Kuna Mambo. Natumai umevunjika mbavu, na siku ijayo ama kipindi kijacho tutajaribu kuziunganisha tena hizo mbavu. Kwa niaba ya fundi wangu wa mitambo, mimi ni wenu Aleki ama ukipenda Alex Musoti, na nikiaga kwa msemo, aliye juu mfuate huko, aliye juu mfuate huko. Tuonane msikilizaji wiki ijayo. We, Patrick,